Karibu, naitwa Johaness John na leo tunayo mada nzuri sana ambayo tunaenda kuijadili. Si lingine ni mambo haswa ya kufanya wewe mwanaume ili upate nguvu za kiume au uzidiwe na nguvu za kiume. Yawezekana ni muda mrefu sana umekuwa na tatizo la kupungukiwa na nguvu za kiume. Yaani unapoingia kwenye tendo hauwezi ukamridhisha mpenzi wako. Au yawezekana hauna kabisa, yani jogoo hasimami. Au yawezekana unachoka mapema, unashangaa umeingia mzigoni, ndani ya muda mfupi nguvu imeisha, umeanza kuhemahema na umeshindwa kufanikisha lile jambo. Watu wengi kwa sababu ya kukosa hizi nguvu wamekuwa wakitumia madawa mengi ambayo yanakuwa na chemicals yanayokuja kuathiri mfumo mzima wa damu, mfumo mzima wa fahamu na mfumo mzima wa kinga ya mwili. Unashangaa mtu anatumia Viagra, anatumia kwa hiyo madawa mengi sana ambayo yana chemicals wanayatumia ili kuboost. Lakini kumbuka, unapotumia madawa ya chemicals ili kuboost na kuongeza nguvu fulani, utatumia ndani ya muda mfupi yale madawa yakishazoeleka ndani ya mwili wako, ule mwili una condition kwamba bila kutumia hayo madawa hutoweza kufanya kitu. Alafu kitu cha pili, unashangaa kadri unavyotumia kwa muda fulani ya ule mwili unazoea ile hali, inazoea yale madawa na madawa yale yanakosa nguvu, basi unashindwa na unakosa kabisa totally. Kwa hiyo leo nimeona ni jambo la hekima na busara tuje na tiba asilia ambayo itakusaidia ndani ya muda mfupi na uweze kuongeza zile nguvu za kiume, au kama ulikuwa hauna, sasa ndo muda mwafaka wa kuzipata. Na hii inakupa uhakika 100% ukizingatia haya maelekezo na ukayafanyia kazi, hakika utanipigia simu au utanitumia ujumbe kwamba yes, hichi kitu ulichotushauri kimefanya kazi na ninakupongeza sana. Ili uweze kuongeza nguvu za kiume haraka, tumia hivi vitu vifuatavyo. Kitu ambacho leo tumekuja nacho ni mchanganyiko wa kitunguu swaumu na asali, na hii itakupa matokeo yale ambayo yatakuwa ni mazuri na ni ndani ya wiki mbili tu utapata yale matokeo unayohitaji. Utumie utaratibu gani? Kwanza kabisa, chukua kitunguu swaumu kimoja, kinakuwa na vipunje vipunje vidogo. Chukua vipunje 10 vya vile kitunguu swaumu. Kisha vichukua vile, vimenye vizuri. Kisha vimenya vizuri, vitwange vizuri, aidha ni kwenye kinu au unaweza uchukue mfuko fulani uviponde ponde. Baada ya kuviponda, chukua lita, nusu lita, robo lita ya maji. Robo lita ya maji, ukishachukua yale maji ambayo yamechemka vizuri, weka vile vitunguu swaumu. Ukishaviweka vitunguu swaumu, weka na asali. Ukishaweka na asali, koroga kidogo. Ukishakoroga asali ikayeyuka ndani ya hayo maji, chuja vizuri, anza kunywa. Unatakiwa huwa unakunywa ila asubuhi ukishaamka, alafu na ile jioni ukija kulala. Ina maana unakuwa unakunywa ile robo lita. Robo lita asubuhi na robo lita jioni ukija kulala. Ndani ya wiki mbili utapata matokeo yale mazuri. Na unapokuwa unatumia ule mchanganyiko, yawezekana kuna hali fulani itokee kama tumbo, kama unahisi kama kuvurugika, au muda mwingine unahisi kama choo ile inakuwa nyepesi, tumbo kama linavuruga. Sasa hiyo ni kitu cha kawaida, wala usiogope. Wewe endelea kutumia, endelea kutumia, na kupa ndani ya wiki mbili utakuwa umepata yale matokeo mazuri na utanijulisha kwamba hakika ulichonishauri ni kitu kizuri. Lakini pia kama ikitokea sasa nguvu zile unazozihitaji umeshapata na uwezekano wa kuendelea kupata afya upo, unaweza uendelee kutumia, uiweke kama ratiba au diet kwenye kitu chako cha kila siku. Lakini hapo hapo usahau kuwa unajitahidi kufanya mazoezi kidogo kidogo. Unapoamka asubuhi, fanya yoga, jinyoshe nyoshe kidogo, ruka ruka kidogo, sio mpaka ukimbie sana, na unamshauri na mwenzi wako, mnakuwa mnashirikiana kufanya mazoezi kidogo, na hii itasaidia kutengeneza familia yenye nguvu, yenye nguvu, kuanzia nguvu za kiuchumi, nguvu za kimwili, nguvu za kiume na nguvu za kike, na pia italeta afya njema kwenu. Asante sana. Naitwa Johaness John, na kama hujasubscribe na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hakika kuna content nyingi nzuri, maelekezo mazuri, ushauri mzuri juu ya vyakula, tiba na mambo mbalimbali yanayohusu afya ya uzazi ambayo yapo yanakuja, na yote yatatusaidia ili tujenge familia yenye tabasamu kila wakati. Asante sana na Mungu awabariki.